Andiko letu ni lile lile, au ni nani aliyempa kitu kwanza naye atalipwa? Maanake transaction, vitu vyote vyatoka kwake. Ukishakuwa na ufahamu kwamba hiki kimetoka kwake, sitoi ili kununua chochote, kwa sababu yani ni kama unakuja dukani kwangu, ninauza labda chakula nyumbani, na unakuja labda kwenye hoteli yangu, una njaa, huna hela ya chakula, chakula kinauzwa 10,000, alafu nakwambia chukua hii 10,000 alafu lipia chakula. Ina make sense? Maana haujanunua hapo. Hata kama ukinipa ile 10,000, lakini ile 10,000 nakupa kwa mkono huu alafu unanirudisha kwa mkono huu. Kwa usitoe na mtazamo wa kununua baraka au kumnunua Mungu au kumnunua mtumishi wa Mungu. Amen. Naeleweka vizuri? Hilo ni jambo muhimu sana. La pili, mambo ya kimungu hayanunuliwi. Sasa yani nikiangalia muda naona kabisa hakuna muda. Matendo ya Mitume 8:18. Matendo ya Mitume 8:18. Biblia inasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema. Angalia, anataka atoe fedha. Sasa hii ungeweza kuichukua kama utoaji, lakini kile ambacho alisema moyoni kinaondoa hii kuwa sadaka. Asema nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono apokee Roho Mtakatifu. Alichotaka ni kitu kizuri, lakini motive yake ya kutoa ilikuwa ni mbaya. Asema lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania. Sasa usije ukafikiri Petro alikuwa anaikataa pesa. Aliikataa pesa kwa sababu ya motive. Kwa kuwa umedhania. Kwa wakati unatoa wewe unadhaniaje? Ndani yako unawaza nini wakati unatoa? Ndicho kinaamua ile sadaka kukubalika au kukataliwa. Anasema ipotelee mbali kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali, kwamba unaweza kununua vitu vya Mungu. Anasema huna fungu wala sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu. Kwa maana yake tusipozingatia mioyo yetu tunapotoa, kuna uwezekano na sadaka zetu na tunachotoa kikakataliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Namba 3, usitoe kwa kuogopa, usitoe kwa hofu wala aibu. Usitoe kwa kuogopa wala kwa kuona aibu. Usitoe kwa hofu. Hakuna matokeo kwa utoaji wenye woga, hofu na aibu. Nyuma ya hofu hakuna Mungu. Unajua hata zaka, kuna watu wengi wanatoa kwa sababu wanaogopa. Anasema, laana bwana, laana. Hii laana bwana hii. Yaani kinachomfanya atoe ni kwa sababu ana hofu ya laana. Watu wa Mungu, Mungu aongozi watu kwa hofu. Mungu anaongoza watu kwa pendo. Biblia inasema katika hofu hakuna Mungu, kwa sababu katika pendo hakuna hofu, kwa sababu pendo linaitupa nje hofu. Kwa kama utoaji wako unasukumwa kwa hofu, unaogopa laana, ndio maana unatoa zaka, hautoi kwa namna sahihi, kwa sababu hofu ni ya shetani, sio ya Mungu. Mungu hakutishi ili akuongoze. Akutisha, anakutisha, anakutisha, alafu anakuambia sasa usipofanya hivi, unaona nishakutisha. Mungu aongoze watu hivi. Mungu anakupa uhiari na moyo wa kupenda. Kwa hiyo usiwe mtu anayeongozwa na hofu katika kumtolea Mungu. Unaogopa hiki unatoa, unaogopa hiki unatoa. Unamuogopa mtumishi wa Mungu, mhubiri, mchungaji, ndio unatoa. Unamwonea aibu. Usitoe kwa hofu, usitoe kwa woga, usitoe kwa kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoe kwa sababu unamuogopa mchungaji, atanielewaje sasa? Hatutoi ili tueleweke. Tunatoa kwa Mungu, hatutoi ili tueleweke.
Usitoe kwa aibu, kwamba aibu sasa, hadi aibu yani. Na hii ndio sababu kwenye orodha ya nadhiri tuna wengi wameahidi na hawatoi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wengi wanatoa kwa aibu. Biblia inasema katika pendo hamna hofu. Yohana wa kwanza 4:18. Pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Hofu haina thawabu, ina adhabu. Na wenye hofu wa kukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo usitoe kwa kuogopa. Msukumo wako usio woga, aibu wala hofu. Amen. Usitoe kwa kuogopa laana. Usitoe kwa sababu unaogopa watumishi wa Mungu. Usitoe kwa sababu unaonea aibu watumishi wa Mungu. Kuna namna sahihi ya kutoa. Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya uoga. Unajua hofu huwa inasahaulika. Ndio maana watu wengi hawana uendelevu katika utoaji, kwa sababu kinachowasukuma ni hofu. Hofu inasahaulika. Unaweza ukasahau, ukaogopa, lakini baadaye ukasahau. Baadaye ukikumbuka tu, hey, laana, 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 unatoa. Lakini pendo litamfanya mtu kufanya kitu cha kudumu. Amen. Usitoe kwa kuogopa. Namba 4, usitoe kwa sababu ya pressure. Pressure. Pressure namaanisha ile pressure unayopigwa na mtumishi wa Mungu na mhamasishaji wa utoaji, anakupiga pressure. Kwa hiyo unalopoka tu kwa sababu umepigwa pressure ya kutoa. Usitoe kwa sababu ya pressure ya kutoa. Bwana asifiwe sana. Usitoe kwa sababu ya kupigwa pressure. Ni kama unalazimishwa fulani hivi, wewe mwenyewe hutaki, lakini kuna pressure inapigwa. Usipotoa utatoka hapo, zitapotea zote. Pressure. Unajuaje? Inawezekana utatoka utagongwa na gari, ile akiba yako itakuwa imepotea. Ni bora umletee Bwana wa majeshi. Unapigwa pressure, yani wewe mwenyewe unaona hamna namna, inabidi nitoe. Usiwe sababu ya pressure. Kutoa kwa pressure hakuna matokeo. Inakuja kabisa na kufuata, nasema tunataka kitu fulani, toa bwana, toa. Unaona, yani unaona kosaje hela bwana, toa. Na yani unajaribu kujizuia, unapigwa pressure mpaka wewe mwenyewe tu unasema 20,000, saa 20,000 wewe, 20 wewe, 50, usiniangushe, usiniangushe, 200,000, hapo sawa, hapo sawa. Unabaki tu kwenye makaratasi kutoa kwenye utoe. Usitoe sababu ya pressure. Hakuna matokeo kwenye kutoa kwa pressure na kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri watu wa Mungu? Hiyo haipaswi kuwa sababu. Na unajua sio pressure inayosababisha watu watoe. Ngoja nisomee maandiko Kutoka 25 mstari wa kwanza. Huyu ni Mungu sasa anataka watu wake watoe. Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Kama moyo wako haujakupa kupenda, sio sadaka ya Mungu. Ni kingine hicho. Anasema kila ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Alafu mstari, ukienda mistari mbele pale, ukienda Kutoka 35 mstari wa 5, anasema katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Sasa sio mbaya mchungaji kusema kiasi cha watu kwamba labda nataka watu labda watano ambao watakuwa tayari kutoa 100,000 au 200,000 au 50,000. Sio mbaya, hakuna shida, lakini nyuma yake kuwe na moyo wa kupenda wa mtu kutoa hicho kiasi, na ndicho unakiona hapa. Hiki hapa anasema hivi, Anasema katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda, sawa, ayalete matoleo. Alafu anasema ni ya aina gani hayo matoleo anayoyataka? Dhahabu, maanake ni kama kuweka kiasi, fedha na shaba, lakini moyo wa kupenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kwa utaratibu huu wa moyo wa kupenda, nini kilitokea? Kutoka 36 mstari wa 3, nao akapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi kwa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Nao wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Mstari wa 5, nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi Bwana aliyoagiza. Wanasema vitu vimekuwa vingi, watu wameleta kupita kiasi. Alafu Biblia inasema Musa akatoa amri. Yaani unajua amri sasa sio moyo wa kupenda tena, akatoa lazima amri. Nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena wala mtu mume wala mtu mke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Hawakulazimishwa kutoa, walitoa kwa moyo wa kupenda, wakalazimishwa kuacha, kwa sababu kwa moyo wa kupenda walitoa vingi kuliko vilivyotakiwa. Mimi hii kanuni nilijifunza, mtu akielewa, watu wakielewa na wakapewa nafasi kwa mioyo yao, wanaweza wakatoa mpaka wakasema basi imetosha, zoezi limefungwa. Inawezekana kabisa kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka vizuri watu wa Mungu. Anasema mstari wa 7, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kuifanya hiyo kazi, kisha vilizidi. Kwa moyo wa kupenda wakatoa vilivyozidi. Kwa wakati unatoa, hakikisha unatoa kwa moyo wa kupenda. Amen. Inawezekana ukahimizwa kutoa, ukahamasishwa kutoa, hakuna shida yoyote. Ila wewe unapotoa usitoe kwa sababu umelazimishwa kutoa, toa kwa sababu unapenda. Kwa hiyo inawezekana kabisa nikakwambia pandisha bwana, pandisha. Sasa usipandishe kwa sababu tu mimi nimekwambia, pandisha kwa sababu moyoni mwako umesikia kupenda na umeelewa hilo himizo, alafu wakati unapandisha kufikisha hiyo, iwe ni kwa moyo wa kupenda. Hiyo ndio itakuwa na matokeo. Sio unapandisha alafu unasema yani mchungaji, yani sasa angalia huku unalalamika, hiyo haitakuwa na matokeo. Naeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nijiongeze dakika 5, dakika 10, sawa? Haya, jambo lingine, jambo la 5, usitoe kwa kusudi la kuonekana au kufahamika kwa watu au kwa mchungaji. Usitoe kwa kusudi la kuonekana au kufahamika au kupewa cheo na hiyo. Usitoe kwa kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatoa wakati unaonekana, lakini si kwa kusudi la kuonekana au kujionyesha. Sawa? Kwa hiyo ieleweke, si kwamba usitoe wakati unaweza ukatoa wakati unaonekana, lakini si kwa kusudi la kujionyesha. Ni kwa sababu aina ya matoleo yanatolewa wakati watu wanaona. Kwa mfano tunasema tuna mchango wa vyombo au ujenzi au kitu fulani. Kwa kila mtu, naomba walio tayari kutoa usimame useme. Sawa? Kusimama na kusema kiasi unachotaka kutoa sio shida yote. Lakini kwa nini unasema ndio shida inaanzia hapo. Sasa kuna wengine anasema ngoja na mimi niseme wanione na mimi nimetoa. Hatutoi ili watuone. Hatutoi ili watuone. Tunamtolea Mungu, aidha kimya kimya au kwa kusema. Tunamtolea nani? Mungu. Amen. Kwa hiyo usitoe kwa kusudi la kuonekana, kujionyesha au kufahamika au kupewa nafasi fulani. Usifanye hivyo.
Unatoa kwa Mungu. Kurekodi tukio la utoaji sio tatizo, lakini tatizo ni kama motive yako, kwa nini unarekodi ni mbaya. Ile kwa nini ikiwa ni tatizo. Amen. Unajuaje unatoa kwa kuonekana au kujionyesha? Unajuaje? Ngoja nikupe mfano rahisi. Kwa mfano tunasema tuna mchango, tuna sadaka ya ujenzi. Kwa hiyo nitapitisha maiki, kila mtu aseme ambacho anasikia moyoni mwake. Tukikupa maiki unasema mimi nitatoa 200,000, na yule laki ngapi, na yule shilingi ngapi, na yule elfu ngapi. Alafu tunakusanya jumla, nasema leo kupitia matamko jumla yetu tuna sadaka ya milioni 5. Sasa tunarudia zoezi hilo hilo kwa namna nyingine. Tunasema tutapitisha vikaratasi, kila mtu aandike kile ambacho atamtolea Mungu, na aandike kwa uaminifu, na hata asiandike na jina lake. Unashangaa tukipitisha vikaratasi, jumla ya tuliokusanya ni shilingi milioni 1, ya maiki milioni 7, ya vikaratasi milioni 1. Unajua maana yake? Hapa tuna watu wengi hawatolei Mungu, wanajipaisha. Kama ukipewa maiki kutoa unasema 200,000. Ukipewa kikaratasi uandike bila jina unaandika 20,000. 20,000 ndio sadaka yako. Ile 180,000 ni hela ya matangazo, airtime. So unajua ili ujulikane kuna matangazo unalipa. Ile ni hela ya matangazo. Na watu wengi wako hivyo. Ukimpa mic mimi nitatoa 200,000. Ukimwambia andika na usituandikie hata na jina, asema mimi nitatoa 50,000. Kimsingi 50 ndio ulikuwa unamtolea Mungu. Ile 150,000 ulikuwa umtolei Mungu, ulikuwa unatuonyeshea. Ndio maana leo sijui hapa utaratibu wa zaka ukoje. Watu wanaandika kwenye bahasha, si ndio? Ehe. Sasa tukisema natolea mfano watu wa Mungu. Tukisema kuanzia leo hakuna shida yote kwenye kuandika, lakini tukisema kuanzia leo zaka itatolewa kimya kimya, tutakuwa tuna kapu la zaka pale. Tena sio hata unakuja kutoa hapa, kikapu kitakuwa tu kinapita huku na hakuna haja ya kuandika jina lako, kinapita tu hivi, unapita unayo, utaweka hivi. Mchungaji, nakuhakikishia kipato cha zaka kitapungua. Au kusema kuanzia leo hamna majina ya zaka, kuna watu wataacha. Kwa sababu yeye kinachomsukuma kutoa zaka ni nini? Kujulikana. Maana yake unagundua watu wengi hawamtoleagi Mungu. Hawamtoleagi Mungu. Kwa sababu akiwa hajulikani hatoi. Na si watumishi tunajua. Tukitaka tuzipate nyingi tunakupa mic. Tunakupa mic. Hatutakwambia kimya kimya. Kimya kimya si hamtoi, tunakupa mic.
Jiharibu mwenyewe.
Sasa sisi lengo letu tujenge, tununue vyombo, lakini Mungu anaangalia zaidi ya hapo. Jifunze kutoa kama unamtolea Mungu, sio kwa sababu ya mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Hivi unajua kuna watu ikitokea amekuja kanisani alafu tusahau kutolesha sadaka, kuna watu hatatoa sadaka, imesave hiyo. Ndio ugundue watu hawako serious na utoaji. Ataondoka kabisa, ataondoka nayo kama hata alijiandaa. Mwingine hata ajui atatoa shilingi ngapi. Si tuna muda wa sadaka. Mwingine hata ajui. Saa hiyo hiyo ndo ataanza kupekenyua pekenyua pekenyua. Na wengine wanazijua hela mpaka kwa mkono. Hii buku, hii buku mbili, hii 10,000 anaweka pembeni. Hadi kwa mkono. Akitoa ni ile ile. Watu hawako serious na kumtolea Mungu, ila wako serious na kutaka Mungu awabariki. Mambo hayaendi hivyo, watu wa Mungu. Huu ndio ukweli, mambo hayaendi hivyo. Kama tunataka kweli Mungu aonekane kwenye maisha yetu, ili eneo lazima tuwe serious. Watu wengi waliookoka hawako serious na kumtolea Mungu. Wako serious na kujionyesha.
Ndio maana ukisema kutoa kwa matangazo, utawapata. Uweke kutoa kwa siri, upate. Upate. Kutoa bila kujulikana, upate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alisema hivi, angalieni mfanyapo wema wenu machoni pa watu, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza. Sasa kufanya wema machoni pa watu sio tatizo. Tatizo ni ile kusudi. Sawa? Kwa unapopata nafasi ya kufanya kitu watu wakiwa wanaona, linda kusudi la kufanya kile kitu, kwa sababu hilo ndio litaamuliwa na Mungu kukubariki au Mungu kuachilia thawabu yake au la. Amen. Namba 6, usitoe kama msaada, toa kama sadaka. Usitoe kama msaada, toa kama sadaka. Mungu anawapa thawabu wanaotoa sadaka. Na nafikiri nitaishia hii, afu kwenye ile ibada kuu nitaanzia hapa ili nisichukue muda mrefu sana. Usitoe kama msaada, toa kama sadaka. Mungu anawapa thawabu wanaotoa sadaka, sio watoa misaada. Misaada, unapotoa kama msaada unaelekeza kwa mtu. Unapotoa kama sadaka unaelekeza kwa Mungu. Kwa Mungu haiendagi msaada, kwa Mungu inaenda sadaka, kwa sababu huwezi kumsaidia Mungu. Huwezi kumsaidia Mungu, si ndio? Wewe ndio unahitaji msaada wa Mungu. Mungu hahitaji msaada wako. Kwa ukitoa kama msaada umemuondoa Mungu, umeweka watu. Watu wanahitaji msaada, lakini sio Mungu. Mungu hahitaji msaada. Kwa kama kweli tunamtolea Mungu, haipaswi kuwa kama msaada. Usitoe kama unamsaidia mchungaji. Kuna watu wana kashfa kwa sababu amemnunulia suti. Sasa yani bila msaada wetu yule mtumishi asingevaa suti. Usione anabadilisha suti, ni kwa msaada wangu. Kwa msaada wako. Wewe unaweza kusaidia mtumishi wa Mungu? Wewe unaweza kunisaidia mimi? Hauwezi rafiki yangu. Sio kiburi, huwezi. Mimi naitwa mtumishi wa. Unajua maana ya mtumishi wa Mungu? Ni kama anasema mtumishi wa serikali. Maana yake serikali ndio inawajibika kumpa mshahara, kumlisha, kadi ya afya, inawajibika. Mtumishi wa serikali. Sawa? Sasa mimi naitwa mtumishi wa Mungu. Maana yake Mungu ndio anawajibika kwa maisha yangu. Kwa hiyo ikitokea Mungu amekutumia wewe, wewe ndio unatakiwa ufurahie. Sio useme amepata bahati. Mimi sijapata bahati, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ndio ana watu wote duniani. Kwa hata wewe ukigoma, Mungu ataleta wengine. Mtumishi wa Mungu. Jaribu kuacha kumtunza mchungaji wako uone kama atakufa na njaa. Afi. Kwa sababu kuna watu wanajeuri, yani mimi nikitoka kwenye ile kanisa watakufa na njaa wale. Wewe toka, tuone kama atakufa na njaa. Ulimuita wewe? Haukumuita wewe. Kama aliitwa na Mungu, Mungu atamtunza bila hata wewe. Wewe ukipewa nafasi, wewe ndio umepata ka privilege. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo usiwe mtu kama ndio hao ndio watu wa misaada, ndio akitoa anataka aanze kukufuatilia. Yaani anataka akuweke hapa. Kwa hiyo sasa mchungaji, yani anataka yeye kwa sababu anatoa ndio awe mbeba maono. Kila kitu awe anaambiwa leo ibada tutaendesha hivi kwa sababu eti yeye ndio mtoa sadaka. Wewe Mungu atakupiga. Mungu atakupiga. Au hujapewa kumtolea Mungu ili wewe ndio ucontrol maono ya mchungaji au maono ya familia ya mchungaji. Hapana. Wewe sio msaada wa watumishi wa Mungu. Kimsingi wewe sio msaada wa mtu yeyote, kwa taarifa yako. Hata yule uliyemsomesha wewe sio msaada wake. Maana kuna watu akikusomesha yani ndio atakusimanga. Usimuone vile amefanikiwa, ni mimi ndio nilimsomesha. Wewe sio msaada, hata ungekufa angesoma. Mbona kuna watoto wanakufa, wazazi wao wanakufa saa ya kuzaliwa na wanasoma na wanafanikiwa. Mungu ndio msaada wa watu. Sisi tunatumika na Mungu.
Kwa hiyo ukitumika kumsaidia mtu usimshike, utafikiri yani kuna watu akifanya jambo kwa mtu anamfanya mtumwa wake. Anafanya mtumwa wake. Wewe sio msaada. Anataka kila siku, umeshamsomesha amemaliza chuo, anaendelea na maisha yake. Unataka kila siku awe, yani kila siku awe kama anaripoti kwako. Haitakiwi kuwa hivyo. Mungu ndio msaada wake, akakutumia wewe. Wewe ulichokuwa unafanya ulikuwa unampa Mungu, Mungu alikuwa anamsaidia mtu wake. Sijui unaelewa hiyo kanuni. Ukifanya kitu kwa mchungaji unampa nani? Mungu. Alafu Mungu ndio anamsaidia mchungaji. Mungu ndio msaada wa watu. Hakuna mtu ambaye ni msaada wa watu. Mungu ndio msaada wa watu. Mungu ndio anasaidiaga watu wake. Kwa akikutumia wewe, kama unataka thawabu kwa Mungu, wewe mpe Mungu, Mungu asaidie mtumishi wake. Wewe mpe Mungu, Mungu asaidie yatima. Wewe mpe Mungu, Mungu asaidie huyo mjane. Kwa sababu yeye ndio msaada wa wajane, yeye ndio msaada wa yatima, yeye ndio msaada wa watumishi wake. Lakini akatumia watu kama mimi na wewe. Lakini usije ukafikiri kwamba usipokuwepo wewe maisha ya huyo yatima yataenda. Hamna. Hata mzazi asipokuwepo maisha ya mtoto yanaweza kwenda. Hata wazazi tusifikiri sisi ni miungu wa watoto. Hatupaswi kufikiri hivyo. Tunafanya kama waangalizi. Mungu ametukabidhi, lakini ukweli ni kwamba hata tusipokuwepo. Ndio maana mzazi akifa mtoto afi na yeye, na mtoto atakuwa, inawezekana yakawa mazingira magumu, lakini atatoboa, ataenda, ataishi, kwa sababu Mungu ndio msaada wa watu wake. Amen. Wewe sio msaada, wewe ni channel, wewe ni mkondo ambao Mungu ameupitishia kwako. Na kama ukijua wewe ni mkondo, ujue Mungu anaweza akaleta mkondo mwingine pia. Kama ameweza kupitisha kwako kama mkondo, kama inatoka kwa Mungu inapita kwako, uwe na uhakika inaweza ikatoka kwa Mungu ikapita kwa mtu mwingine. Mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi. Kuna wakati mimi nimeona watu ambao hata hawamjui Mungu wananitunza. Kuna wakati mimi nimekutana na Muislamu amjui Mungu, asikilize mahubiri yangu, asikilize mafundisho, afaidiki na cha kwangu chochote cha kiroho. Na alikuwa ananipa shilingi milioni 1 kila mwezi kwa zaidi ya mwaka. Kila mwezi kwa zaidi ya mwaka. Unajua kwa nini Mungu alifanya hivyo? Mungu anafanyaga hivyo ikiwa kuna watu wa Mungu wameshindwa kuelewa. Ngoja niwaambie ukweli watu wa Mungu. Ukiona mtu wa nje anakuja kutunza mchungaji, usishangilie, ujue umefeli wewe. Ukiona mtu wa nje anakuja kutunza mtumishi ambaye anawalea nyie, mjue mmefeli nyie. Kwa hiyo kwa sababu ni Mungu ndo anatunzaga watu wake, anaweza akatumia mtu yeyote. Mungu anaweza akatumia mifumo rasmi au isiyo rasmi. Mungu afungwi. Kwa wewe ukitumika, wewe ni channel. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akatunza wajane na yatima kupitia urasmi au usiko na urasmi. Nimeona miujiza ile ya Agano la Kale mpaka leo bado huwa ipo. Kama ni lazima, kama watu wote wa Kigoma, miujiza ya aina hiyo huwa inatokea bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijiweke mahali pa Mungu na kufikiri kwamba wewe ni msaada. Wewe sio msaada wa watu, Mungu ndio msaada wa watu wake. Amen. Sasa angalia Matendo ya Mitume 10. Sema palikuwa na mtu katika Kaisaria, mstari wa kwanza, jina yake Kornelio akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, ni mtu mtaua mchaji wa Mungu, alikuwa akiwapa watu sadaka. Maana yake nini? Alikuwa anatoa kwa Mungu kupitia watu, kwa sababu sadaka huwa ni kwa Mungu. Asemi alikuwa akiwapa watu misaada, alikuwa akiwapa watu sadaka, huwa inakuwa directed kwa Mungu. Kwa Kornelio alikuwa anajua hiki ninachotoa ni sadaka kwa Mungu kupitia watu, mimi ni channel.
Sawa, alikuwa akiwapa watu sadaka. Alafu baadaye Biblia inasema sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Sio hela hii ilifika mbinguni. Kile kilichokuwa kinamsukuma ndani ndio kilikuwa kimesababisha alichokuwa anakifanya kimefika mbinguni. Amen. Sio sala zako na misaada yako, sala zako na sadaka zako. Unamwona mtu mwingine anaitwa nafikiri ni Dorcas. Matendo ya Mitume 9:36 na 39. Anasema mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Sadaka alizozitoa. Alafu ni zipi hizo sadaka? Kushona nguo za wajane na yatima, kutunza wajane. Biblia inasema kwenye Zaburi 20:1, anasema Mungu akujibu siku ya dhiki, jina la Yakobo likuinue. Mungu akupelekee msaada. Akupelekee msaada. Mungu ndo anatupelekea msaada. Alafu mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako. Sisi tunampa Mungu sadaka, Mungu anapelekea watu wake msaada. Ukitoa msaada kwa watu watakushukuru na imeishia hapo. Ukitoa sadaka kwa Mungu atakupa thawabu. Msaada unaweza kupotea, sadaka haipotei. Ndio maana leo kuna watu wengi wanalalamika, yaani nimemsomesha hata nikumbuki hata kwa chochote. Kwa nini? Unapofanya kama msaada, yule uliyemsaidia anaweza akapotea. Ukifanya kama sadaka haipotei. Kama unamsomesha mtoto wa ndugu au wa mbali kama sadaka kwa Mungu, hata kama yule atamaliza shule na asikukumbuke jumla, Mungu ataikumbuka sadaka yako. Lakini ukifanya kama msaada, msaada utapotea. Watu wasipokushukuru, wasipokutambua, imeenda. Lakini ikiwa ni sadaka, Mungu anazikumbuka sadaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Naomba niishie hapa. Sijui kama kuna swali moja au mawili.